Ya tume ya uchaguzi sio kutizama kama wewe umeandika jina lako kinyume na ilivyoandikwa kwenye birth certificate. It sometimes happens. Mama yako kaenda kuandikisha, yule karani kaandikisha vibaya. It happens all the time. Wao wenyewe wallahi lazim majaji wananitamia Fatuma. Kuna judgments ziko kwenye law reports. Jaji anaandika Fatuma Karume. Mimi jina langu sio Fatuma Karume. Mimi jina langu ni Fatma Karume. Ndio ilivyoandikwa kwenye birth certificate na ilivyoandikwa kwenye nani passport yangu, vyeti vyangu vyote ni Fatma Karume. Sasa niseme jaji kaandika hivyo, niseme sio mimi huyo? Of course not. Inaitwa typographical error. Huwezi kumtoa mtu kwenye haki yake ya kugombania nafasi za umma kwa sababu ya typographical error. This is really kitu kilokuwa kibaya sana na lazima tukipigie makelele, kwa sababu nataka kuchukua just mfano wa mwaka 2019 na wanaharakati tulipiga makelele sana swali hili. So please, Aisha, this is a problem. Sio kwamba ina affect wanawake tu, ni tatizo na changamoto inayotumiwa na chama tawala kuhakikisha wao wanapita kwa kutumia technicalities na kutumia watu wao kwenye tume kuondosha watu wanaostahili kugombea based on technicalities. Mkisoma katiba, katiba iko very clear nani anaweza kugombea ubunge. Inatakiwa ujue kusoma na kuandika, haisemi level gani. Haisemi kwamba kusoma kwako lazima ujue uwe perfect. Kwa hivyo unaweza kuandika, ukujiandika jina lako Fatuma, kumbe kwenye birth certificate imeandikwa Fatma. You don't need to be perfect. You just need to learn. Ujue kuandika na kusoma. Haisemi uwe profesa wa Kiswahili. Okay? Pili, inataka uwe raia wa nchi hii. Tatu, inataka uwe nafikiri over a certain age, uwe 21 and over. Nne, usiwe na criminal record. Sasa nataka kuwauliza hao wenye tume hizo, manake hii sasa ni kama tume ni zimekuwa zao. Hao watu 400,000 sijui opposition walitolewa kwenye chaguzi za mitaa, za serikali za mitaa. Watu 400,000 mnaondoa. Wote hao walikuwa, mlikuwa na mamlaka gani ya kuondoa? Mlikuwa hamna mamlaka ya kisheria ya kuwaondoa kabisa. Na hichi ni kitu lazima tuelewe. Mkianza na ndio maana nimetaka kuinterrupt. Mkianza kuamini kwamba wako sahihi, nyinyi mmekosea na lazima mfundishwe. Sikilizeni, wanaweza kukutoeni hata kama hamjaweka full stop. Kama wanataka kukutoeni, hapana, tuambie hapana, mnamtoa mtu kwa sababu hafai kuwa mbunge kwa mujibu wa katiba yetu, sio kwa sababu ya technicalities zenu. Na kama hafai ndio mnamtoa, lakini kama kuna kitu technically kasahau kuweka full stop, kasahau kuandika siku yake ya kuzaliwa, mwiteni. Hamwezi kumchukulia haki yake kwa sababu kakosea kidogo kujaza fomu. Come on, we have to be above that. We have to be better than that. Lazima tutizame meaning ya katiba yetu inataka kumpa kila mtu fursa ya kugombania, kukuwa mgombania kwenye siasa, sio kina sisi, samahani sisi, eti kwa sababu wao wasomi sana wanatujudge. No. Kwa hivyo tusikubali kabisa, lazima tupambane na hii.
Asante, asante sana.